Mmeona hapa tumepokea madawati, si ndio eh? Kutoka wapi?
CRDB.
CRDB nini? Benki. Nazo taarifa, kuna baadhi ya wananchi bado wanaweka fedha kwenye kitanda. Sasa niwaombe, kufungua akaunti ni hela kidogo tu. Meneja huduma, kufungua akaunti ni shilingi ngapi?
Kufungua akaunti ni bure, ila utaweka kianzio kidogo shilingi 5,000.
Haya. Kufungua akaunti ni bure, lakini unaweza kaweka angalau shilingi 5,000 ya kianzio. Tumekuwa na changamoto kubwa sana, watu kuvamiwa, watu kuibiwa, watu kupoteza fedha. Siku hizi unatembea na kadi ambayo imebeba akaunti yako. Niwaombe ndugu zanguni, maendeleo yameshaenda mbali sana. Ule mtindo wa kuweka hela kwenye kibobo, kuweka hela chini ya godoro ulishapitwa na wakati. Anaweza akakusoma mtu kwamba unaweka hela kwenye godoro, kesho akaja kukuibia. Tutumie mabenki tulionayo kuhifadhi fedha zetu ili ziwe salama, ili tusipate zile kesi za watu kuibiwa, watu kuporwa, watu kuvamiwa. Ni pamoja na usalama wako pia na usalama wa fedha yako. Nimeeleka vizuri? Jamani, nashukuru sana, nitaka hiyo message nifikishe kwa wananchi wangu ili wote, mimi mwenyewe nazo account kwenye benki tofauti tofauti, moja hapo na CRDB ni mteja wenu. Kwa hiyo fedha yangu iko salama sana. Kwa hiyo niombe na ninyi kama wananchi wetu, kila mmoja ana account benki, afungue account, aweke fedha kwenye account. Hata kama una shilingi 30,000 weka, una shilingi 10,000 weka, umepata shilingi 2,000 weka benki, usikae nazo ndani. Nyumba inaweza kaungua moto muda wakati wote, si ndio? Au umeenda kwenye shughuli zako za kujitafutia, mtu akavunja mlango akabeba fedha zako zote ambazo umezitafuta kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuhakikishe kila mmoja usafiri na hela, unasafiri na kadi, unaenda Tarime mjini, unaenda Nyamongo, unaenda benki, una draw hela, unafanya matumizi, unarudi nyumbani.